Sisi si wa kuaga aga sana, lakini alhamdulillah unaweza ukamkuta mwanamume, si kama natetea, lakini mwanamume mara nyingi sana hutaka ajulikane wapi yupo. Mke wangu natoka, akija mtu kuniuliza nipo pahala fulani, tena wewe ndio unasukwa pale, unasema haya nenda. Unaona kama karidhika yule, kumbe na yeye kashakuwa na donge. Kwa nini anidharau kiasi namna ile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mtihani. Kila muda shoga yako anakuja kukusuka, kila muda anaona shoga yako anakuja kusuka, tena anakusuka uzuri mpaka ule bwana anaona, ah, kumbe yule mwanamke anajua kusuka eh? Basi yule lazima awe mke wangu yule. Mnataka kuja kugombana sasa na shoga yako, akili zako zitakuja kutaka kugombana na shoga yako. Kumbe haya ni yale uliyoyachuma wewe mwenyewe. Ulifanya dharau mpaka mume akajua hichi ndio chuma, huyu hana lake jambo. Ba mkubwa anajitia koti lile pwa. Akijitia nalo koti tayari wewe ushakasirika, umevimba, ilikuwaje shoga yangu? Uso haya we, usojijua so haya nani? Alokuwa hana haya nani? Wewe ulimdharau mumeo, ukamthamini shoga yako. Mwenyezi Mungu kampa ilhamu mume, akampa faraja mume, amuoe shoga yako ili uwe naye karibu zaidi. Unanuna nini tena? Na sasa hivi kishakuwa si wakuja na kurudi, atakuwepo hapo. Ukimtaka wakati wote mke mwenzio eti ni kumweleza tu mume wangu niitie mke mwenzangu, huyo unamwona anakuja tena, utasukwa hata bure bure, unasukwa tena. Visa vya nini? Unasukwa bure bure tena, kitu gani? Unakuja juu, unakuja juu nini? Na umepunguziwa bei. Dezo hiyo iko nyumbani, tumia neema hiyo. Sijui ilikuwaje na ana macho, nakwambia shoga yangu huyo ana macho mabaya. Ana macho mabaya nani wewe? Acha kuleta mambo ya design we. Ana macho mazuri. Mtu kulitambua jema jicho baya, ungeambiwa anazini naye pale, ungesema huyu mkorofi ahame. Sasa hutaki kusema kwamba mume wangu anakuja shoga yangu mimi kunisuka, na hivi ndio unavyotakiwa useme, mume wangu atakuwa anakuja shoga yangu kunisuka, unasemaje? Hata kama dada yako anakuja dada yangu kunisuka, unasemaje? Asije. Basi na maana asije. Tena asije dada yangu, tumezaliwa pamoja, siji tumbo moja, mimi na yeye macho yetu yanafanana. Ndio iwe nini? Ndio iwe nini? Ndio ishakuwa kigezo. Fata taa ya mume. Hapa kwenye kumtii mume, hapa ndo pana kazi. Hapa kwenye taa ya mume ndo pana kazi. Mwanamke kuswali ataswali, kufunga atafunga, hifadhi ya mwili wake anaweza akajihifadhi, ilmu akenda darasani akasoma. Taa ya mume mtihani.